Kama unaandika, Mungu amekujalia unaweza kuandika, basi tumia nafasi hii kuandika. Tutajifunza zaidi. Tutajifunza zaidi ili tupate kufaidika. Tembea katika mapenzi ya Mungu uone matunda ya kuokoka kwako. Ninapozungumza matunda ya kuokoka kwako, nikiwauliza ndugu zangu mahali hapa, tangu uokoke, unajivunia nini? Kila mtu ataongea la kwake hapa. Na wapo hapa hapa kanisani, hapa hapa ibadani muda huu, wanaweza wasipate majibu wamepata nini au wamevuna nini tangu waokoke. Na mimi naweza nikajivunia mambo mengi sana baada ya kuokoka. Kwa sababu kwanza jambo la kwanza ambalo najivunia kama kijana, sina hamu na pombe. Hilo ni swala la kwanza. Sina hamu na sigara, sina hamu na bangi, sina hamu na madawa ya kulevya, sina hamu na wanawake. Yaani unaona raha ya kuokoka. Yaani naona mke wangu nilionaye ananitosha, na kwanza naona kama na wakati mwingine naona ananizidi. Nawaambiaka siku zote vijana au watu kwamba kama ingetokea fursa wa Kristo tukaongeza mke, tungekuwa tunaongeza mke wa pili, mimi nisingeweza kuongeza. Wa kwangu huyo huyo ananitosha. Na sijajua wanaongeza watano wa 10 wanawezaje, sijui. Lakini naona ananitosha. Hiyo ni moja wapo ya faida ya mimi, matunda ya mimi kuokoka. Yaani najiona niko kamili. Yaani sijisikii vibaya ya mimi kuokoka. Na najivunia sana kuokoka. Kuna mambo mengi sana ambayo nimeyapata kupitia kuokoka. Na mojawapo nimekutajia tu ya kawaida kabisa. Ya kiroho ni mengi mno. Yaani mimi silali usingizi eti nalala nawaza si kuna wachawi wanakanyaga bati, wanaharibu bati, wanafanya nini, eti nikose usingizi. Atajua mwenyewe mimi ni mtoto, ni mwana wa Mungu, nimeokolewa kwa damu ya Yesu, nalindwa na uweza wa Mungu. Ninachojua ni hicho. Wewe nikilala, nikipanda kitandani, siwazi si paka walilia usiku kucha, si nini walifanya, watajua wenyewe. Mimi ni mwana wa Mungu na nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Mwana wa Mungu ni jambo lingine kabisa. Na shetani anajua na kuzimu inajua. Ndio maana akamnyang'anya funguo za mamlaka. Na sisi tuna uwezo wa kufunga na kufungua. Hiyo ndio faida ya kuokoka. Amina. Hebu tusome kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 13 14. Naomba utakuwa unaandika haraka, utakuwa unanisikiliza kwa uzuri. Na kama unafungua Biblia ifungue kwa haraka, kwa sababu tutatembea kwa haraka. Kumbuka tunajifunza tembea katika mapenzi ya Mungu uone matunda ya kuokoka kwako. Rafiki, inasema hivi Mhubiri 12 mstari wa 13 mpaka 14 inasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio impasayo mtu, yani impasayo mwamini. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Tumeagizwa hapa, au kitabu cha Mhubiri hapa kinazungumza mambo makubwa sana, mazito mazito. Inasema mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio impasayo mtu. Sio hivyo tu, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila huduma, kila nini, kila kitu ambacho kinafanyika, kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani, kiwe kwa uwazi, kiwe kwa siri. Kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa siri watu hawajui. Kuna matendo ya sirini ambayo watu wanafanya. Tunaweza kuona kuwa mtu ni mshirika mzuri, lakini ana matendo ya sirini ambayo sio mazuri. Kuna dhambi zinaitwa dhambi za sirini ambazo sisi hatuzijui. Mchungaji wako hajui, kiongozi wako wa vijana hajui, katibu wako wa vijana hajui, mwenyekiti wa wanawake hajui, nani hajui, kila mtu hajui.
Lakini wewe unajua na Mungu wako dhambi unaifanya sirini. Na wakati mwingine matendo ya sirini waka yanakaa muda fulani, baadaye yanatokeza hadharani matendo yale ya sirini. Sasa yawe ya sirini au yawe ya wazi, yawe mazuri au yawe mabaya, mambo yote siku moja yatakaa yachujwe na hukumu itolewe. Sasa ili mtu aone matunda ya kuokoka kwake, ili tutembee katika mapenzi ya Mungu, ili tumfurahishe Mungu, ili tumpendeze Yesu, ili tunapoimba, tunapofanya uinjilisti, tunapotoa michango, tunapotoa sadaka, tunapotiana moyo, tunapofanya kitu gani, tunapoendelea na ujenzi, tunapofanya nini, tutembee katika mapenzi ya Mungu ili Mungu afurahishwe, ili Mungu atukuzwe. Sio tunatoa michango alafu baada ya kumaliza kutoa mchango tunajenga kanisa zuri alafu tunaenda jehanamu. Sio mapenzi ya Mungu hayo. Mapenzi ya Mungu, tunatoa mchango, tunasali, mioyo yetu iko safi, siku Bwana akituita tunakutwa peponi, tunakutwa mbinguni. Ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Tunapokuwa hapa duniani kuna mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, tunapaswa kuishi. Kila mmoja aliyoko mahali hapa anapaswa kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa tunapoyatimiza mapenzi ya Mungu, tutaona matunda ya kuokoka kwetu. Ndugu zangu, hatujaokoka kwa kubahatisha na hatujaokoka ili tubaki tu watu hoi hoi. Sio kusudi la kuokoka. Kama uko hapa unawaza walokole au Wakristo ni watu waliochoka ambao hawana network, hawana maisha mazuri, hawaishi vizuri, wao ni kula dagaa na matembele na milenda ndio waende mbinguni. Mbingu utaenda, lakini utakuwa hujafaidi mambo ya hapa duniani. Tuko sawa sawa, watu wa Mungu? Mkristo pia anapaswa kuishi vizuri, ukitambua hiyo ni hiari yako, kwa sababu Mungu amekupa kuchagua uamue kula vizuri au uamue kula vibaya. Sio anasa, ni vizuri kula vizuri. Na wakati mwingine mambo yakiwa mabaya na kwa hakuna shida. Kwa sababu kuishi vizuri ni haki yako. Kuyafanya mapenzi ya Mungu pia ni haki yako. Mungu ametupa uhuru, tuamue sisi sasa. Tuko hapa duniani. Unaweza kwenda mbinguni na umaskini wako huo huo, hakuna tatizo. Unaweza kwenda mbinguni na elimu yako kubwa. Unaweza kwenda mbinguni na hata kama hujawahi kwenda darasa chekechea au vidudu tulikuwa tunaita zamani, hata kama hujawahi kwenda mbinguni utaenda. Lakini kuna mambo hapa duniani utakuwa umefanyaje? Umeyakosa kosa. Ukiwa tajiri mbinguni utaenda, kwa sababu sio kama nasema najua matajiri ni vigumu kurithi ufalme wa Mungu na nini, kupenya tundu la sindano. Kwani matajiri hawapo kanisani wameokoka? Si ni wapo? Soma maandiko vizuri, usikurupukie viandiko. Tunapokuwa hapa duniani kuna mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ili kutembea katika mapenzi ya Mungu na tuone yale matunda ya kuokoka kwetu. Jambo la kwanza, ishi kwa ajili ya Mungu. Unapokuwa hapa duniani, ishi kwa ajili ya Mungu. Usiishi tu ili mradi. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya kumtumikia shetani na kufanya mambo yake. Sisi tunapokuwa hapa kanisani au tunapokuwa tumeokoka, tunapaswa kuishi kwa ajili ya Mungu. Tambua uhai wako umetoka kwa Mungu. Ishi kwa ajili ya Mungu. Uhai wako uko kwa Mungu. Mali ulizonazo ni kwa ajili ya Mungu. Yaani hapo umeazimwa tu ndugu zangu. Akiamua kuzichukua Mungu au akiamua kuzisambaratisha, anasambaratisha. Nikwambie, kazi ulionayo, yani unaweza kaamka kesho ukakuta barua iko ofisini, kuanzia leo wewe sio mfanyakazi wa hapa. Hiyo kazi unaifanya kwa muda tu. Hiyo kazi unaifanya kwa muda tu. Hiyo biashara unaifanya kwa muda, sio ya kwako. Ndio maana ukifa unaiacha, watu wanakula na wanasambaratisha wengine wakati mwingine. Hata watoto uliowaachia urithi wakati mwingine unaweza usiwaendeleze, wakala vyote. Kama ulijenga nyumba wakauza zote. Kama uliacha vitu gani vikasambaa vyote. Vitu vyote tulivyo navyo ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tunapaswa kuishi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Yaani unapotembea, unapokuwa shuleni, unapokuwa chuoni, unapokuwa kwenye biashara zako, unapokuwa kwenye kazi zako ofisini, ishi kwa ajili ya Mungu. Hiyo ndio kutimiza mapenzi ya Mungu. Na unapoishi kwa ajili ya Mungu, lazima uone matunda ya kuishi kwa ajili ya Mungu. Hebu tusome kitabu cha Matendo 17:28, inasema hivi. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28 inasema hivi.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Tunapaswa kuishi kwa sababu mtu yeyote aliyeokoka yuko ndani ya Yesu, na sisi tuko ndani yake, na yeye yuko ndani yetu. Tunapaswa kuishi kwa ajili ya Mungu. Yaani unapotembea maisha yako, unapotembea bila kuchungwa na baba, bila kuchungwa na mama, bila kuchungwa na mlezi gani, bila kuchungwa sio na nani yako, unapaswa kuishi kwa ajili ya Mungu. Maisha yako yote hapa duniani, ukitaka kula mema ya nchi, ishi kwa ajili ya Mungu. Ukitaka kufeli, anza kujiendea. Anza kujiendea. Jitoe sana kwa ajili ya mambo ya Mungu. Yaani ukitaka kuwa vizuri hapa duniani, sikilizeni watu wa Mungu, usijisikie vibaya kujitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Jitoe sana kwa mambo ya kanisani kwako. Wanakupa hela, hawakupi hela, sio ajenda. We mwenyewe ni hela zaidi ya hela. Fanya kazi zako, lakini unapofika mambo, siku hizi tuna matatizo sana kwenye mambo haya, na matatizo mengi sana. Jitoe kwa ajili ya mambo ya Mungu. Mungu atakuinua sana sana, kwa sababu unaishi kwenye mapenzi yake, unafanya mapenzi yake. Kupiga kinanda, kupiga kitaa, kupiga sweet drums, kufanya kuseti vyombo, unafanya mapenzi ya Mungu, hufanyi mapenzi ya mchungaji. Soma Biblia yako vizuri, utakuta vitu hivi vilikuwepo tangu zamani. Haufanyi mapenzi. Unapokuja kurukaruka hapa kumwimbia Bwana, kuimba kwaya, kuimba praise, haufanyi mapenzi ya mchungaji, unafanya mapenzi ya Mungu na unaishi kwa ajili ya Mungu. Unafanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kujitoa sana kwa ajili ya mambo ya Mungu. Unapaswa kupiga kazi sana ya Mungu. Ukipata nafasi, wewe ni kiongozi wa idara, usifanye kazi kizembe. Nawaambiaga siku zote hivyo, usifanye kizembe, kwa sababu hufanyi kwa ajili ya mtu, unafanya kwa ajili ya Mungu. Yaani mimi nikiwazaga hivyo, usingizi unakata. Kwa sababu ni vibaya sana mtu kufanya kazi kwa uzembe. Ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa kufundisha kwa uzembe, ni hatari kubwa kuhubiri kwa uzembe. Hauna maandalizi na kurupuka. Ni hatari. Kazi ya Mungu haifanywi kwa viwango vya chini. Yaani mimi kazi ya Mungu ni ya kwanza, mambo yangu mengine ni ya pili. Nafasi ya Mungu, kwa sababu bila Mungu wewe sio kitu. Naomba mnisikize vizuri hapo. Bila Mungu wewe sio kitu, nikwambie. Mungu akiamua kubonyeza batani moja sasa hivi, afya unaoringa nayo hapa, unaamua kuanzia asubuhi tumbo limekushika, unaenda chooni kutwa mara mbili au mara tatu. Nakwambia hivi, utakuwa, yani kwambia kuanzia saa hizi mpaka ninafika saa 12 utaanza kusema yote. Bila Mungu sio kitu. Nakwambia hata kama unajivunia una mambo mengi sana mazuri, hata cheo ulicho nacho, hata kazi ulionayo, nakwambia hivi, unaweza ukaamka asubuhi huna hiyo kazi. Unaweza ukaamka asubuhi hauna hiyo nyumba. Nakwambia kabisa, sio utani. Nakwambia lazima ujue hivyo na nauishi kwa ajili ya Mungu. Mtu yeyote anayejua kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya Mungu, atakuwa makini sana na kiburi chake atakishusha. Hatakuwa na kiburi hata siku moja. Mimi nakwambia brother, umevaa hiyo suruali kwa sababu una afya nzuri. Yakigeuka mambo saizi, hiyo suruali huivai. Afya ulionayo ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunapaswa kuishi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Jambo lingine la pili, lijue na litii neno la Mungu. Lijue na litii neno la Mungu. Hili ni muhimu sana. Ili uweze kutembea katika mapenzi ya Mungu na uweze kuona matunda ya Ukristo wako, lazima ulijue neno la Mungu. Hiyo ni lazima. Ukiamua kuacha, hiyo ni wewe. Lakini kwa Mkristo ambaye anataka kufika mbali, anapaswa kufika kwenye viwango vya juu, anapaswa kulijua neno la Mungu, anapaswa pia kulitii neno la Mungu. Anapaswa kulijua, kwa sababu huwezi kutii kitu ambacho hukijui. Unapaswa kulijua alafu litii neno la Mungu. Utaweza kutembea katika mapenzi ya Mungu. Na utakapotembea katika mapenzi ya Mungu, utaweza kuyaona matunda ya kuokoka kwako. Sikiliza, ulichokipokea ni zaidi ya watu wa duniani wanaokutishia mali zao, matajiri ambao wanapata mali kwa njia ya miungu yao, mambo ya kienyeji, wanaua, wanafanya nini, wanatoa makafara ya ajabu. Sisi ni zaidi, isipokuwa unapaswa kujua neno. Shida yetu sisi waamini ni wavivu mno. Huo ndio kweli.
Kwanza umechelewa kwenye ibada. Na jinsi ambavyo unakuja ibadani, unavyojivuta, yani unavyojivuta tu, unavyojivuta, miguu mizito. Huyo mtu amechelewa wapi? Amechelewa ibadani. Hebu niambie, kama mtu ambaye anajua neno, ni wakati wa ibada sahihi, anajua nimechelewa, anakimbia. Sasa kama umelijua neno na ukalitii neno, lazima ule mema ya nchi ukiwa hapa hapa duniani. Kuna mtu hataamini, atasema hamna, hamna, hamna. Rafiki, kuna kula mema ya nchi hapa duniani, kwa sababu hii dunia tumepewa na Mungu kwa makusudi maalum. Kama Mungu ameniweka hapa duniani, nifanye nini? Niyatimize mapenzi yake. Na nitakapotimiza mapenzi yake, nifurahie uwepo wa Mungu mahali hapa. Usije ukasema dunia tunayo ziki. Kweli kuna ziki, kuna wakati wa kuumwa, kuna wakati wa kupoteza ndugu zetu, kuna wakati wa kujeruhiwa, mambo mbalimbali. Sawa, hakuna shida. Je, mimi ndio nimekuja duniani niteseke mwanzo mwisho? Nilie, nilie, nilie ndio niondoke? Sio kweli. Lazima kuna wakati wa kucheka, si ndio Biblia imesema hivyo? Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kufanyaje? Wa kulia. Hizo nyakati zote zinapaswa kuwepo kwa mwanadamu. Sasa ikifika wakati wa kucheka, na wewe ucheke, kwa sababu unalijua neno na neno liko ndani yako na unalitii. Mtu asiyolitii neno la Mungu ni hatari kubwa sana, kubwa. Ndio kwa sababu Biblia inasema hivi katika Zaburi 119 mstari wa 105. Nasemaje? Inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Naomba usome vizuri hiyo Zaburi. Neno la Mungu ni taa, sio tochi, ni taa ya miguu yako. Nilikuwa najifunza siku moja, mchungaji wangu kiongozi alikuwa ananiambia neno la Mungu ni taa. Taa iko tofauti na tochi. Tochi unaweza kumulika ukaona kule, lakini usione huku, usione huku. Si ni sawa sawa? Lakini taa unaweza kaona round yote ambao uko, unaona kabisa, unaona. Na neno la Mungu linakusaidia kuona kila kitu, kila kitu. Kuna vitu vinahitaji tu neno, unahitaji magoti uanze kuomba, unahitaji tu uwe na maarifa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sio kwa sababu wanakosa neno, sio kama wanakosa maombi, wamekosa neno, ndio maana wanaangamia. Na ndio maana niliwatahadharisha vijana. Vijana wote watu waombaji, wanasema waombaji sana. Muombaji yeyote asiyekuwa na neno la Mungu ni hatari kwa kanisa kuliko unavyofikiria. Muombaji yeyote asiyopenda neno la Mungu, asiyopenda mafundisho, asiyopenda kujifunza ni hatari kubwa kuliko unavyofikiria. Kesho ataibuka atasema nimeonyeshwa. Atakurupuka kitu cha ajabu, atawavuruga, kanisa litasambaa. Huyo ni mtu wa maombi. Muombaji yeyote asiyekuwa na neno ni sumu kali mbaya mno. Na kama uko hapa muombaji, anza kugeuza ukurasa, anza kusoma Biblia vizuri uielewe. Itakusaidia mambo mengi sana na adui utamwepuka sana. Kwa hiyo unapolijua neno la Mungu na kulitii, ujue kwamba umeshajua dira ya maisha yako, kwa sababu Biblia ni dira ya maisha yako. Unapoelekea, unapoenda, ni dira ya maisha yako ya kiroho na kimwili. Biblia au neno la Mungu ni dira ya maisha yako. Kama hii dira haujui, utapotea njiani. Mtu yeyote asiyejua neno anaweza kuwa Mkristo mzuri, lakini atakula kwa urefu wa kamba yake. Yaani kila mtu atakula kwa urefu wa kamba. Tumeokoka wote, kuna wapo wana kamba zao zinaishia hapa, kuna wapo kamba yao inaishia hapa, kuna wapo kamba yao inaishia pale, kuna mwingine kamba yake inaishia kule. Kutokana na vile ambavyo unalijua neno, ndio utaweza kusogea mbali zaidi. Tuko sawa sawa? Neno linatoa maonyo, maagizo, tumaini na maarifa sahihi kwa mwamini. Neno la Mungu ukilijua linatoa kila kitu, hautahitaji. Kwa sababu watu wengine ukianza kumsaidia anaona kama unamuonea wivu.
Wengine wanaona kama vile unamfuatilia maisha yake. Lakini neno la Mungu linaweza likakufuatilia maisha yako, ukaliona kabisa neno la Mungu linakuonya kwenye hilo eneo ambalo mtu mwingine angekuja ungeanza kuona kama anafuatilia maisha yako. Kuna waamini hauwezi kumuonya kupitia dhambi yake, anaona kama unamuonea. Sasa ni wajibu wa kila mwamini kumsaidia mwingine. Huo ni wajibu, kwa sababu Biblia inasema hivi, kama hautamsaidia mtu mwingine, damu yake utadaiwa mikononi mwako. Sinasema hivyo Biblia? Ndio. Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia katika maonyo, linakuagiza, unapata maagizo ya kibiblia, unapata tumaini. Ulikata tamaa, ulivunjika moyo, moyo wako ulirudi chini, moyo wako ulibondeka, moyo wako ulifanya nini, moyo wako ulifanya nini. Neno la Mungu linakupa tumaini ya kusonga mbele. Hivi vijana wanaelewa sana walioko kwenye semina. Linakupa tumaini la kusonga mbele. Watu wanaona giza, wao wanaona mwanga mbele. Wakati wenzako wanaona ukame, wao unaona mvua inakuja. Wakati wenzako wanaona hapa ni pori, wewe unaona baada ya miaka miwili hapa halitakuwa pori tena, kutakuwa kuna nyumba na manyumba na manyumba. Wewe unaona zaidi ya wengine, unatumaini. Wakati wenzako wanasema vyumba vimekaza, wewe unaona fursa kwenye vyumba vimekaza, unaona vitu tofauti. Hilo ni neno linakupa matumaini. Ndugu zangu, maisha hayajawahi kuwa mepesi tangu kipindi cha Agano la Kale. Someni Biblia vizuri. Bora sasa hivi kuna angalau sasa hivi kuna maisha fulani, kuna tiba. Hebu waulizeni wazee wa zamani, kwenda hospitalini, kwenda kupata tiba, kupata Panado upoze maumivu, ilikuwepo wazee wangu zamani. Unaenda kusafiri kutafuta Panado, bora sasa maduka ya dawa kila kona, makanisa kila kona. Unaanza kuona watu vile ambavyo walikuwa wanatafuta uso wa Mungu. Maisha sasa hivi ni tofauti. Kanisa ukitoka hapa mita ngapi, yaani unaamua leo niingie kanisa gani? Yapo kila kona. Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia kukupa tumaini. Sio hivyo tu. Unaposoma neno la Mungu na kulitafakari, unajengeka sana. Ndio unajengeka. Inakupa mwanga na kufahamu vitu vya kimungu, unacho kutishwa na vitu vya ovyo ovyo, unakuwa Mkristo imara. Sasa hapo ndio utaweza kutii neno la Mungu. Hata unaposikia sauti ya Mungu unaweza kuisikia haraka sana. Na watu wengi wanapata shida unaposikia, unafikia sauti ya Mungu ni mpaka asikie labda kuna mungurumo fulani tu. Neno la Mungu, Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, sauti ya Mungu inaweza kusema na wewe. Kwa mfano, mtu mvivu akakutana kitabu cha Methali, kama sikosei 20:13, usipende usingizi usije ukawa nani? Maskini. Mvivu amekutana na hilo neno. Nilikutana nalo miaka mingi sana iliyopita. Ile za kufungua Biblia za kubahatisha. Itakapoangukia hapo hapo. Kweli Bwana. Nikafungua hivi. Nikakutana na usipende usingizi usije ukawa maskini. Kuanzia siku hiyo, sikupenda usingizi tena. Nafikiri miaka mingi sana, kama sio 13, kuna kitu ni 20 imepita. Nikafungua ile za kubahatisha hivi. Nikakutana usipende usingizi usije ukawa maskini. Nasema kumekucha. Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia sana, na ukilifuata litakuinua sana sana. Jambo la tatu, wafikirie wengine kabla hujajifikiria mwenyewe. Ukitaka kutembea katika mapenzi ya Mungu na uone matunda hapa duniani, rafiki, acha kujifikiria wewe mwenyewe. Ubinafsi, labda niseme hivyo, ubinafsi. Wapende watu wengine, usijipende wewe mwenyewe tu. Unapoona unakula mema ya nchi hivi, unapoona unafurahia uwepo wa Mungu hivi, alafu unaona watu wengine wanateseka kule duniani. Ndugu zangu, kuna watu wanateseka, ndugu zangu. Sio kuteseka nini? Wanateswa na shetani. Kuna watu wanalewa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Nyinyi hamkutani mnapoamka asubuhi kwenda mashuleni, kwenda makazini, kwenye biashara zenu, mnaonaga mnakutanaga walevi walio wamechoka, wengine wamejeruhiwa majeraha, wamechoka, wameangukia kwenye mitaro, wengine wamelala barabarani. Si mnaonaga watu kama namna hiyo? Wamekunywa pombe kali, wanateseka, hawajui watoto wao wanaishije, hawajui. Wengine familia zimesambaratika kwa sababu ya ulevi. Ukiwa wewe kama mwamini, unapaswa kuwahurumia wale watu sana na kuwaombea sana, neema ya Mungu ya wokovu iwafikie. Na nyinyi mnajua kuna wengine hapa tulikuwa tumechoshwa na dunia, neema ya Mungu ikatuangukia tukaingia kanisani. Hebu niambie, kama isingekuwa wokovu ungekuwaje sasa hivi? Ndio maana wakati mwingine ukisikia kutoa mchango, toa tu, kwa sababu kama ungekuwa mlevi unaagiza kreti zima, kreti la pili, pere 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 pere, shoka shoka, nina kitu na kitu, utakufa wewe. Lazima tuwe Wakristo smart, Wakristo wenye mfano mtaani. Sio kila kikundi, kila kashfa umo.
Alafu umeokoka. Hatuwezi kuwa na Wakristo wa namna hiyo. Wakristo ambao tunataka waende mbinguni, Wakristo ambao tunataka wawe watu bora. Lazima uwe mtu ambaye ukionekana umeonekana kweli, sio kila kwenye jambo baya umo. Watu wakitaka kupata umbea wote wa mtaani, wewe unao. Ushindwe kwa jina la Yesu. Kadada yani kenyewe kanajua kuosha miguu tu, kachafu yani kananuka, lakini kanajua kusugua miguu tu. Kanatokea mtaa huu, kanatokea mtaa huu, kanatokea mtaa huu, kanatokea, akana kazi ya kufanya. Alafu nataka Mungu akubariki. Atakubarikije kavivu kakubwa? Lazima tujue kwamba tunapoendelea tuwafikirie na watu wengine. Kuna watu wanateswa, ndugu zangu, kuna watu wanateswa na dhambi. Wafikirie watu wengine, kwa sababu usipowafikiria, wapo usipowapenda, unapoteza vitu vingi sana na wewe. Yaani utakuwa sio Kristo. Ukiona mtu watajua wenyewe, hakuna wakujua wenyewe. Mzee wa kanisa hapa tutawafuatilia, ndio kazi ya Wakristo. Tunalindana. Sisi ni watu wa thamani ndugu zangu. Wewe niambie, sikiliza nikuonyeshe wa thamani wako. Utaka kuwajua wewe ni wa thamani. Kanisani mwenyekiti wa kwaya anasema wanakwaya wangu. Mwenyekiti wa vijana anasema vijana wangu. Mwenyekiti wa wanawake anasema wanawake watu wake. Mbalozi wa nyumba kumi anasema wananchi wangu hao. Sawa sawa, sio sawa sawa? Mwenyekiti wa mtaa anasema watu wangu. Diwani anasema watu wangu. Mbunge ndio kula anajivunia wananchi wangu. Si nani rais ndio siseme. Njoo kazini kwako, bosi anasema wafanyakazi wangu. Njoo si mwenyekiti si wa soko anasema wanasoko wangu. Yaani wewe utaka kujua wewe ni wa thamani. Ukitaka kujua wewe ni wa thamani, tofautisha mbwa aliyokufa pale au ng'ombe na mtu aliyokufa pale. Watarundikana wapi wengi? Si kwa mtu. Hata kama alikuwa mlevi, mtu akifa hapa sasa hivi hamwezi kusema mwacheni tu kwanza tutakuja kuliondoa baadaye. Kama ni mnyama sawa. Lakini kama ni mtu, ibada ya hapa ibada haiwezi kufanyika. Nataka kuonyesha uthamani wako. Umedanganywa kwenu, wewe utakufa hivyo hivyo. Umedanganywa. Lakini neno la Mungu alisemi hivyo. Acha kujiona, kwa sababu Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukianza kujiona tofauti, utakuwa wa tofauti. Ukisema mimi kwetu tumezaliwaga tuko hoi, ndio hivyo hivyo tunazaga nyumbani tu, ndio sisi hivyo hatujawahi kuendesha hata baiskeli. Ukome mwenyewe. Hakuna, mimi ndio nitaanza kuendesha baiskeli na pikipiki na gari, mimi nitaanzia. Oh, sisi tunaishiaga darasa la kwanza A, mimi nitaenda la saba B. Tumedanganyako, tumekaa, tumevimba, tumejazana pale, umejaa pale, mnakula maviazi pale, huyu anazaa toto hili, mwingine anazaa lile, sisi tunazaliaga nyumbani. Hacho jinga huo. Wewe umeokoka, hakuna historia mbovu. Sisi tuko familia ya Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni ukoo wa Yesu. Hata kama ukoo wako umeshindikana ni wachawi wote, wewe umeingia ukoo wa Yesu. Uchawi umekomea hapo hapo kwako. Badilisha historia ya watoto wako, acha kujisingizia. Oh, sisi ukome. Soma Filipi 2:4 inasema hivi: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Sio mimi nasema. Rafiki, mkiwa hapa vijana, sikilizeni vijana, mkiwa popote pale muangalie mwenzako vizuri. Ukiona nakufa na madhambi, msaidie. Akishindwa atakukumbuka siku moja. Asipokukumbuka duniani atakukumbuka mbinguni. Mkifanya hivyo tutaenda mbinguni wengi sana. Ukiona mwenzako anaanza kulegea kwa mambo ya Mungu kule kwenye vitu vyenu vya maombi, kwenye vitu vyenu vya ibada, fuatilieni mwenzenu. Kwa nini siku hizi hauji kwenye ibada? Atumiwe mtu, kwa sababu kama asipotumiwa mtu atakufa kule, ataliwa na mtu, ataondoka kule. Yaani ndugu, sisi ndio maana ya kuja kanisani hapa. Hii ni jamii nyingine kabisa, asiwaambie mtu. Hapa tulipo hapa, hawa ndio ndugu zako wa maana kuliko hata ndugu zako wa damu, kuliko unavyofikiria. Kwani mangapi ndugu zako walinyanyuka na wewe, na mangapi washirika walinyanyuka na wewe? Nyinyi si mashahidi? Usisahau hayo mema basi ya washirika wenzako. Nakwambia hivi, hawa ndugu nao waona hawa wamekaa kama hawaelewi hapo. Wanaanza kukusaidia kuliko ndugu zako wa damu. Kwanza wengine waliposema mimi nimeokoka, ndio walikuacha hapo hapo. Hawana habari na wewe. Lakini hapa tupo hapa, lazima tuchungane. Ukisipomwona mama fulani, mfuatilieni vizuri tu kwa upendo. Mama fulani, mbona hatujakuona mpendo mwenzetu? Una tatizo gani? Omba naye pamoja hapo, ondoka. Mwambie Mungu akutie nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu awatie nguvu. Omba Mungu, ondoka. Usiende na mambo mengi. Wewe ndugu, hatujakuona, tumekukumbuka ndugu yetu katika Bwana. Jali mambo ya wengine. Ukristo wa kweli Ukristo wa kweli ni kuonyesha upendo wa vitendo kwa wengine, kwa wasiokoka, kwa wahitaji, kwenda kuona watu wengine waliosumbuliwa kwa magerezani, wako hospitalini. Ukipata fursa ya kumsaidia mtu kwa chochote ulicho nacho, unafanya kwa ajili ya Bwana, haujafanya kwa ajili ya mtu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Yeah. Kuwa tayari kuacha mambo yako na kumsaidia mwingine. Yaani kuahirisha mambo yako, saidia mtu mwingine. Hiyo ndio Biblia inatuagiza. Jitoe kwa ajili ya huduma bila kutegemea faida. Watu wengine wanatoa ili aje apate. Wewe toa bila kutegemea faida. Mungu atakuinua sana sana. Wewe jitoe tu, jitoe tu, jitoe tu, jitoe tu. Kanuni rahisi tu. Kwa mfano, nyinyi mnaonaga wale vijana labda hapa hamna, sisi tunao kule. Kuna vijana bwana kwenye matukio wengine hajitokezi. Hajitokezi, huwezi kumkuta kwenye mchango wa aina yeyote, kwenye changizo lolote. Yeye ni mzee wa kuescape tu. Tukisema vijana wabaki hapa, chwi, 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 yuko kule. Siku anataka kuolewa au anataka kuoa, anaanza kujisogeza kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa wanawake. Yaani anatamani kuja hata kwenye vipindi vya wanawake, alafu yeye ni mwanaume. Yaani anaanza kwa mchungaji, anasalimia mara mbili mbili kwa mchungaji, mara mbili mbili kwa wazee wa kanisa, anasalimia mara mbili mbili, mara mbili mbili. Anasalimia kwa viongozi mbalimbali. Yaani saa hiyo mpe tu dakika chache utasikia tu nataka kuoa au nataka kuolewa. Mnaonaje kamati zao zinavyokuwa ngumu? Wale watu wa namna hiyo. Mnaonaje? Kuna hamtaki kujibu vijana, hamtaki kujibu. Utakuja kujibu tu siku nataka kuoa na kuolewa. Utajibu tu. Hashiriki chochote. Chochote. Mfano rahisi tu, chochote. Apandacho mtu kiwe kizuri, kiwe kibaya, utavuna. Huwezi kupanda alizeti ukavuna mahindi. Ngo. Utavuna ulichopanda. Tena zaidi, uzuri wake ukipanda unavuna zaidi. Kiwe kizuri zaidi, kiwe kibaya zaidi. Jambo la nne, uwe mtakatifu. Uwe mtakatifu. Kitabu cha Wapetro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16. Inasema hivi, kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 16 inasema hivi, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Oh, hakuna watakatifu duniani, sisi zote ni watenda dhambi. Sawa, sisi zote ni watenda dhambi. Lakini Biblia inasema hivi, napendezwa na watakatifu walioko duniani. Kuishi maisha matakatifu inawezekana. Kuishi maisha matakatifu nafanyaje? Inawezekana. Kijana, kuishi maisha matakatifu inawezekana. Mama, kuishi maisha matakatifu inawezekana. Baba, maisha matakatifu kuishi inawezekana. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Baba ni mtakatifu na sisi watoto wake lazima tuwe watakatifu. Kama tumesema tunaokoka, lazima tuwe watakatifu. Waamini lazima wawe watakatifu katika sehemu zao, katika matendo yao, katika tembea yao. Watu wakikuona wasema muamini yule pale, Mkristo yuko pale, huyu mlokole anasali pale FPCT Mandewa Holland. Yani waseme tu, yani wajue ofisini kwako, wajue huyu ni Mkristo ameokoka. Kwenye makundi ya ovyo ovyo haupo, kwa sababu sisi ni watakatifu. Lazima tutembee katika utakatifu. Unapozungumza, unapotembea, lazima ujue kwamba mimi ni mwana wa mtakatifu na mimi lazima niwe mtakatifu. Mtoto wa nyoka atakuwa nyoka. Sisi mabalozi wa Yesu tuko hapa duniani, si ndio? Ukitamka kitu linakuwa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, umepewa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka, ya kuamuru vitu vibaya, ya kuamuru vitu vizuri vikatokea katika maisha yako. Ukisema mimi kuanzia leo nataka kuwa mtu fulani, ni wewe. Umetamka kwa kinywa chako, umedhamiria kwa kinywa chako. Tulijifunza vijana, Mungu anaangalia nia yako. Anaangalia nia yako. Amekupa uhuru uchague. Uwe hoi hivyo hivyo, uwe unakula miayo hivyo hivyo, au uamue kunyanyuka. Mungu anaangalia nia yako, utayari wako. Na Mungu anatumia walio tayari. Anasema aliyafanya mambo yale yanaonekana yako juu, akainua manyonge. Unaweza kuwa unaonekana wewe mnyonge sasa hivi, lakini Mungu anaangalia utayari wako kumtumikia Mungu, anaangalia utayari wako wa kusoma, anaangalia utayari wako wa kufanya biashara, anaangalia utayari wako wa kulima, anaangalia utayari wako wa kuweka akiba kidogo kidogo, anaangalia utayari wako. Lazima tuwe watakatifu.
Hili ni agizo kwa kila mwamini, anapaswa kuishi maisha matakatifu. Kila mwamini, hili ni agizo. Kama ukiwa mahali hapa, unapaswa kujua kwamba napaswa kuishi maisha matakatifu. Mungu hapendi michanganyo kwa mwamini. Mwamini yoyote mwenye michanganyo Mungu hampendi. Nikwambie leo tu. Mungu aliupenda ulimwengu lakini hajapenda dhambi. Ni sawa eh? Mungu hajawahi kupenda dhambi. Yaani kwa hiyo Mungu hapendi michanganyo. Asubuhi kwa Yesu, jioni uko mahali. Asubuhi fresh, mchana tukaona uko vizuri, usiku uko kwa mambo yako. Mungu hapendi michanganyo. Na Mungu ni mwenye wivu sana sana sana. Utaona tu kama unajua kabisa maisha wewe unapitia, unaona viwango vyako vya kiroho vinashuka sana. Unaanza kuona hata Mungu kuzungumza na wewe, kusikia sauti ya Mungu huisikii tena, kwa sababu unachanganya mafaili. Kwa hiyo Mungu hapendi mchanganyo. Mwamini mwenye michanganyo hawezi kuwa na ushuhuda mwema. Mwamini yeyote mwenye michanganyo hawezi kusimama mbele za watu akawa na ushuhuda mwema, kwa sababu dhamiri zake zinamshtaki. Kuna vitu ambavyo haviko sawa kwake, lazima ajisikie vibaya, hawezi kusimama. Anaona kama fulani, yani alipishana na mpendwa tu hajamuona, lakini anahisi amemuona. Unaona ilivyo na tabu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Jambo lingine la tano, mpende Yesu kwa moyo wako wote. Mpende Yesu kwa moyo wako wote. Hii ni muhimu sana. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 23 mpaka 24 inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, kufanya makao kwake. Wao. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalosikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Mtu akimpenda Mungu, akimpenda Yesu, malaika wanakuja kufanya makao kwako. Ulinzi wa Mungu unafanya makao kwako, kwa sababu unampenda nani? Unampenda Yesu. Upendo wa kweli kwa Yesu unaonekana vile unamtii na kutimiza mapenzi yake. Ukimpenda huwezi kufanya mambo yasiyotaka Mungu. Yaani ukimpenda Mungu, yaani huwezi kufanya vitu ambavyo visivyopendeza Mungu. Lazima. Na mtu anayempenda Mungu, yeyote muamini yeyote anayempenda Yesu, jicho la Mungu liko juu yake. Chochote ambacho kitakugusa kibaya, ujue kwamba hiyo kesi ni ya Mungu na hicho kilichokugusa. Narudia tena, sio kwa bahati mbaya. Yeyote anayempenda Mungu, usione watu wanajitoka mambo ya Mungu. Mtu yeyote ambaye anampenda Yesu, jicho la Mungu liko kwenye familia yake, jicho la Mungu liko kwenye biashara zake, jicho la Mungu liko ofisini kwake, hata waje wachawi kiasi gani. Mtu yeyote anayempenda Yesu anajitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu, jicho la Mungu liko juu yake. Jicho la Mungu liko juu yake, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo wewe ukimpenda Yesu, usifikiri wewe tu upo tu. Hata kama unavaa nguo moja kila Jumapili, nakwambia jicho la Mungu liko juu yako. Shida yako moja tu ni kuongeza maarifa kutoka kwenye hiyo hali. Basi. Lakini jua jicho la Mungu liko juu yako. Hata kama ni maskini wa mwisho hapa, jua kwamba jicho la Mungu liko juu yako ikiwa tu unampenda sana Yesu. Kwa hiyo ongeza juhudi ya kumpenda sana Yesu. Jambo lingine la sita na la mwisho, fanya lile unalolipenda ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Warumi 12 mstari wa 2. Fanya lile unalolipenda ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Jambo gani unalipenda kwenye maisha yako? Je, unapenda kuimba? Je, unapenda kupiga vyombo? Je, unapenda kujitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu? Ndugu zangu, kuna watu wanapenda kujitoa fedha zao, mali zao, kutoa kanisani. Mimi nimeshuhudia Wakristo wa hivyo. Wanajitoa sana. Unaweza kufikiri ni tajiri sana, kumbe hamna. Anatoa hela zake sana kwa ajili ya mambo ya Mungu. Anatoa hela zake sana kwa ajili ya mambo fulani. Yaani anatoa, yaani mtoaji tu. Anajua kwamba anachokifanya ni cha kimungu. Kwa hiyo fanya kile ambacho nakipenda. Kanisani unapenda nini? Acha kusukumwa rafiki. Acha kusukumwa, yani unasukumwa, yani fanya hivi ujitambue. No, kuanzia sasa wewe si mtu ambaye wa kusukumwa. Penda lile ambalo unalitaka kwenye maisha yako. Vijana najua mnanielewa vizuri, tulishaongea. Kijana, chochote ulicho nacho, ndoto yoyote ambayo unaiota ndani yako, wewe uwe na imani tu, kaa kwenye mstari, utaona unafika. Na utafika kwa jina la Yesu. Hebu soma katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2, nasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua Mapenzi ya Mungu, upate kujua mapenzi ya Mungu kwako ni yapi, upate kujua kitu gani unapenda kufanya, kifanye kwa bidii, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe maadamu tu haumkosei Mungu. Chochote unataka kuwa mfanya biashara mkubwa, usiogope, fanya biashara sana. Unataka kuimba sana, imba sana. Unataka kumtumikia Mungu kwenye eneo fulani, tumika sana. Tumika, kwa sababu Mungu amekupa uhuru wa kufanya hicho unachotaka kufanya, na utafika kwenye malengo yako. Usiogope vikwazo, usiogope changamoto, kwa sababu Mungu hajakulazimisha ufanye. Lazima ufanye hivi. Japo wengine ukiletwa bishi unakanywa kidogo, unarudi kwenye mstari. Ukikataa kumtumia kama kina Yona. Kina Yona tuko wengi. Unakimbia Ninawi, unakimbia wapi? Anakimbia wapi kule? Anakamatwa, anarudishwa, si ndio? Anamezwa na samaki, temwa kule, anaenda kafanya kazi ndio kuagiza. Wapo wabishi wa namna, tunanyoshwa wakati mwingine. Sawa, hakuna shida yoyote. Lakini kuna watu, kuna kitu nakisikia ndani yako kukifanya. Kifanya kazini kwako, wakujua wewe ni mchapa kazi. Yaani wakujua wewe ni mtu wa kazi kazi. Kwenye biashara watu wakujua wewe ni mtu wa biashara biashara. Wengine wanalia biashara, tumeingia hasara, hatufanyi tena. Wewe unasema nitafanya tena. Kama kuna watu wamejaribisha mara nyingi, hata niliwatolea mfano, hata mtu aliyotengeneza hii taa inayowaka hapa alijaribu mara 990 na ngapi? Tuseme 1000. Anajaribu, wewe unafikiri alikuwa anajaribu tu, anakula mandazi. Anakula tu mandazi, anacheka tu, anacheka tu. Ilikuwa ni maumivu. Wakati wao wamejifunika shuka, mwenzako anakesha, anabuni kitu fulani. Wakati wao wamelala, kuna watu wanabuni vitu. Wakati wao wamelala, kuna mtu anabuni kinanda. Wakati wao wamelala, kuna watu wanabuni kompyuta. Kuna watu wamelala, kuna watu wanabuni simu. Watu wao wamelala, tunalalamika tu. Wanajua kulalamika, tunalalamika, unamlalamikia mama yako, unamlalamikia baba yako, unamlalamikia watoto wako, unamlalamikia wajukuu, unamlalamikia balozi, unamlalamikia mwenyekiti, unakuja unamlalamikia mchungaji, wazee wa kanisa, unamlalamikia mwenyekiti, mpaka na rais. Wewe ni kulalamika tu. Utakufa na pressure. Utachanganyikiwa na maisha haya. Wewe amua kwa kiwango chako hicho hicho. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Sikiliza rafiki, kuna vijana hawanielewi hapa. Mimi sijaanza utumishi huu nikiwa hewani brother. Sijaokotwa, nimekuta navua samaki. Nikaambiwa twende utapata mara 100. Kabisa nakwambia. Sijakotwa hivi, niliamua. Nimekaa siku moja mwaka fulani, nimekaa hivi masuala ya kulalamika lalamika hivi, nimekaa na mwangalia mtu fulani anatoa shuhuda wa maisha yake nini, nikimtajia utamuelewa. Anatoa, nimekaa usiku, nimekaa wakati wengine wameenda kukesha wapi, nikasema, nikasikiliza jamaa anavyosimulia alivyotoka, Mungu amemsaidia mpaka amefika hapo. Nikasikia mtu wa ndani ananyanyuka. Nikasikia kitu kinanipiga shoti ndani yangu, akasema kuanzia leo sitaki kulalamika, nitaanza kufanya mambo kwa bidii. Nilivyoanza kuonyesha bidii, niliona matokeo haraka sana. Sana sana. Nakwambia niliona matokeo haraka sana. Nilifika mbali nikaanza kujipangia, najua nitakuwa hivi, nikajiwekea nitakuwa hivi, na nikaweka mipango nitaanza hivi na hivi. Mungu anasema panga ya kwako na mimi nakupangia ya kwangu. Ghafla upepo kabadilika. Bwana akasema njoo nitumikie huku, nitakutunza. Hivi na ujana huu unaweza kaja kukaa tu umetulia hivi unatumikia Mungu. Watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, nyinyi mnaelewa ninachokizungumza. Waulizeni vijana wenu, tumemalizana wiki hii. Mimi mnawabembeleza, mnawabembelezaga, mnawabembeleza, mnawabembeleza, wanaharibu, wanaoa ovyo, wanaolewa ovyo. Ukimwambia kijana yuko moto, mjuaji, najua kila, hakuna ujuaji. Ujuaji wakati analia, unaanza kutusumbua hapa, wazee wa kanisa wanatusumbua, tuanze kukuombea, unakuombea, tushindwe kufanya mambo mengine, tuanze tushindwe kuombea wapagani, tuanze kuombea na mpendwa, ndoa inamsumbua. Oh, duniani siku hizi hakuna upendo wa kweli. Aliyokudanganya nani? Futa Biblia basi. Bwana, watu tuna enjoy. Oh, Samsoni wewe hujui tu bado kijana mdogo. Ah, wewe mkubwa mbona unalia? Bwana ndoa inakuliza na bado unaona wajukuu. Oh, hujui maisha tu ya ndoa. Ndoa ni siri kubwa. Siri gani wakati Biblia imefunua siri zote? Kama naweza nikwambia tunaenda mbinguni. Mbinguni ipi story ngumu? Ya kwenda mbinguni au ya kukwambia ndoa ninayoiona kwa macho? Mzee wa kanisa, ipi story ngumu? Ya kwenda mbinguni ndio nzito. Naanza kuambia Mungu amesema jambo fulani, ukanaitikia hii. Alafu nikuja kwenye ndoa, ulivyoona ulivyokaliwa na shetani. Ndoa ngumu sana, huwezi kujua wewe kijana mdogo. Haya bwana wewe mkubwa, alafu unalia usiku kucha. Umegawana na vyumba. Oh, umetumwa uje tuseme, nimetumwa na Bwana. Ukichukia basi.
Nimenao mtumishi wa Bwana, nimeenda, sidaiwi tena. Fanya chochote unachotaka kufanya. Acha kujilizaliza. Unanisikia? Vijana mnanisikia? Acha kulalamikia serikali brother. Utalalamika mpaka utakufa. Hakuna rais atakuona wewe hapa huko Mandewa hapa. Utaonekana kwa matendo yako brother. Acha kujilizaliza hapa. Oh, si nini, si nini. Jitoe muhanga. Niliwaambia hata wale ambao mnakaa kwenye nyumba za watu, unatafuta maisha. Yaani jichetue. Hakuna mtu anayechukia mtu anayejituma kwenye nyumba ya mtu. Hakuna. Labda awe amechanganyikiwa na dunia hii. Kama unaishi na mtu, nakwambia hivi, amka mapema, lala, amka, fanya vitu vyako. Sio adhabu, fanya kwa upendo. Tena na kanyimbo na za wokovu. Naona nyinyi mna tenzi. Mimi nishawaambia mwe mnaimba nyimbo za wokovu. Fanya, nakwambia hivi, jitume. Hebu niambie, umeamka asubuhi, umepika chai, umedeki, umeosha vyombo, kitanda kisafi, mambo yako safi, umetoka pale, mambo yako fresh fresh. Kuna mtu atakuandama pale ndani? Wazazi nyinyi mnaokaa na watu, unamwandama mtu? Asante Bwana. Hakuna. Kinachotusumbua ni uvivu. Uvivu. Umeangalia, unajua tamthilia zote zitakusaidia nini? Mtu yuko Korea, unaanza kukopi, ningepata mwanaume kama wewe wa China na Mnyaturu wapi na wapi. Unataka kupepetua, pepetua. Ndio maana nakwambia hivi, utakufa mapema. Unaanza kutamani uolewe na Mchina aje hapa, ndio wale wanaokuja kwenye mabarabara wanakujaza mimba, wanakuacha hapo. Kwa sababu ulichanganya na tamthilia. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Lazima tuamke. Kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Sio mtu huyu wa nje unaomuona hii. Kuna mtu, roho ya mwanadamu iko ndani yako iliyoumbwa kwa mfano wa Mungu. Unaweza kufanya chochote hapa duniani, hata kama umeishia darasa la kwanza A. Ukiamua kuwa mkulima safi na mfugaji safi. Hivi kufuga kuku inahitaji uwe na degree 5. Kwa nini usiende kwenye shamba la nyumbani kwenu pale ukajitahidi, ukafuga, ukaanza kidogo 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 kidogo, unajinyima kidogo kidogo, ukaanza kuuza makuku hapa, ukapata kamtaji kazuri cha kuja kukaa mjini hapa kwa amani na starehe. Unasema Samsoni hujui maisha, we mjini tutaondokaje? Sikiliza, amka, fanya chochote kwa sababu Mungu amekupa uhuru wa kufanya chochote. Simama kwa miguu yako.